Naam, waligani fajetu wa Fety Media, muda huu hapa mzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media, nyumbani kwa wote. Ehe, nyumbani kwa wote kivipi? Uwe kijana, uwe mzee, uwe mtu wa makamo, yani eji yoyote ile, hapa ni nyumbani kwa wote. Cha msingi tu nikumbushe kusubscribe, kuturn on notification ili kuhakikisha unazipata habari zetu kwa haraka kabisa bila shida yoyote, kwa sababu tumepokea malalamiko mengi kutoka kwa watu ambao wamekuwa wakituambia kwamba mimi napitia changamoto hii na hii na hii, sipati habari kwa haraka. Lakini vile vile nakutana na habari ambazo zishapitwa na wakati na nini, yote yote kwa sababu hujaamua au pengine ulisahau au whatever kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo vitu, I'm sure utapata hizo shida ambazo mnakuwa mnakutana nazo. Lakini wacha nikukaribishe kwa wewe ndugu yangu ambaye ni newcomer, mtu mpya kabisa ambaye unaisogelea channel ya Fety Media, karibu sana. Ni matumaini yangu hutojutia kabisa kukutana na sisi, hutojutia kutuchagua Fety Media, media yako kukuhabarisha habari tofauti tofauti, michezo, burudani, mikasa, siasa na vitu vingine vingi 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 vingine vinakuwa surprise. I'm sure mmeziona au mmeviona hivyo vitu kutoka tulipoanza mpaka hapa tulipo, na mengine mengi yanakuja. So stay tuned, karibu na Fety Media kuendelea kuyapata hayo mengi makubwa ambayo tumekuandalia ninyi wadau wetu wa Fety Media. Humo ndani leo niko na mwenzangu, kama unavyojua wasiwagi peke yangu mara nyingi, so leo pia niko na mwenzangu, na kubwa kuliko ni kuhusiana na hii habari ambayo ina trend sana sasa hivi huko mtandaoni, ikipita pita lazima kutane nayo. So sisi kama waandishi wa habari wa Fety Media, jukumu letu kubwa ni kukuhabarisha upate kujua A to Z, kilianzia wapi, kilitokea wapi na why imekuwa hivi. So cha msingi tuendelee kwa sambamba pamoja upate ku understand, maana kuna wale watu ambao wanakuja wana skip, wana skip, wana skip bila hata kuelewa kipi ambacho kinakuwa kinazungumzika katikati, wao wana skip tu, afu mwisho wa siku wanaachia comment ambazo kidogo haziko zinafaa katika hiyo habari ambayo tumekuwa tumewasogezea. Ndugu yangu, hali gani?
Salama salama kabisa, Mungu anasaidia kama unavyoona, ya mambo yanaenda kwema kabisa.
Kwema kabisa. Naona unanawiri. Tupe siri ya mafanikio yako.
Siri ni kusali sana, kumwomba Mungu. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana ndani ya Mungu.
Kuto kutumia pombe kali, masigara sigara.
Ya vitu vyote hivyo vinasababisha mtu ukafifia ukazeeka, lakini ukiwa utumitumii sio mtumizi wa vitu kama hivyo, ukiwa unasali sana nini, ya lazima moyo wako kwanza unafunguka moyo, unafunguka nafsi, yani unakuwa mweupe.
Sawa. Kweli. Hivyo nadhani kwa nini dimbwi kubwa la vijana kwa sasa hivi wamekuwa wameegamia sana masuala hayo, mapombe, si masigara, mabange bange, yani tofauti kabisa na wazee wetu wa zamani. Nadhani shida ni nini? Stress za maisha, maisha magumu, au wengine ndo uvivu tu wa kukaa kufikiria, au ndo mwingine ndo anaona ni starehe yake na mburudisha raha mustarehe.
Ya maisha magumu, afu mtu mwingine aelewe afanye nini, kwa hiyo muda wote anakuwepo mtu, maana unakuta hivyo, ila zingekuwa ajira, kila mtu anapata ajira hapa, na maana kila mtu anakuwa busy na kazi, so ile kukaa
Sio, kuna watu ambao wanafanya, lakini ikifika weekend mwanangu, meza inachafuka.
yeah, sometimes unaondoa stress
Shisha siku hizo nakwambia vijana wa sasa shisha, mtungi unaisha unajazwa mwingine.
ya uhakika, afu pia ni utandawazi. Sasa hivi mtoto mdogo tunakunywa pombe, kwa ni kitu cha
Nadhani tunaelekea wapi sasa kwa haraka haraka, nadhani tuingie katika habari yetu.
tunaelekea pabaya. Yeah, itabidi kuna baadhi ya vitu vitumike kushawishi, yani kama ushauri na saa kama vile ambavyo wanatumia katika magonjwa kama ukimwi ya pia
Kimu mwenyewe. Kwanza itakuwa rahisi sana, maana ukiangalia hao wauzaji wa vitu ndio walipa kodi wakubwa nchini.
itakuwa rahisi kwa sababu pia inasaidia katika taifa, ili tupate taifa ambalo liko strong. Uweze ukalewa afu kwenda kulima inakuwa jao.
Lakini pia tunaona mataifa makubwa wanafanya hivi vitu, lakini sisi like too much. Aidha hatujui jinsi ya kuviendesha hivi vitu, afu mwisho wa siku tunakuja vinajikuta vinatuendesha sisi.
Ya, yani asilimia nyingi mtu yani unakuta yani vijana wengi sana hawajajipata ni pombe gani aitumie kwa kiasi gani, ila yani yeye anaendesha pombe so yani pombe inamuendesha yeye, ndo anajikuta pombe inakuwa inamuendesha, ila so ye, bila yeye aendeshe ile, kwa hiyo inakuwa hapo kipengele.
Pata pesa kwamba leo sinywi sinywi. Leo ni siku ya kazi mpaka Jumamosi na nitakunywa glasi moja glasi moja.
Ya ndio hiyo inakuwa kuzidisha, yani unazidisha mpaka inakuwa chronic hizi. Ya kwa inakuwa jao.
Sawa sawa. Chronic, kitu sugu.
Sugu kabisa yani. Kwa afu na kuiacha inakuwa tena ni kivumbi.
Sababu iko kwenye damu.
Ya.
Anyway, turudi kwa msanii wetu pendwa huyu bwana kutoka pale WCB, Malikia mwenyewe, Mwenye mipasho yake, mtoto wa Malkia mwenye mipasho, maana mama mipasho naye mipasho vile vile. Anyway, siku ya jana ilikuwa ni show ya Wasafi Festival ambayo ilikuwa imefanyika kule mkoani Mbeya Green City. Tuliona wasanii wengi wamepanda perform, kina Billnass, wengi sana walikuwa hawajategemea kumuona kule kutokana na vitu ambavyo vinaendelea, mke wake nini na nini. So kwa sababu ya jana wao hawakuwa na festival sehemu yoyote, wakaamua okay, ngoja niende na mimi kwa sababu kinachoangaliwa mara nyingi ni nini?
Ni pesa.
Okay, sawa sawa. Walipanda kwa perform, watu wakawashabikia hivyo, lakini ilivyofika kwa upande wa ndugu yetu Mbosso, au kabla ya Mbosso, kwa ndugu yetu huyu bibie, mashallah, mlembo mcute mshunu, namzungumzia Zuchu. Ilikuwa ni watu sijua kumuelewa au pengine watu ndo walikuwa like hawajategemea kwamba huyo ndo mtu ambaye anaingia by that time, sababu hata uingiaji wake ulikuwa ni wa kushangaza watu, ulikuwa ni uingiaji mkubwa ambao msanii mbunifu ndo anaweza kufanya kitu kama kile. Una lipi kwanza la kuzungumzia kuhusiana na show ya jana A to Z, kuanzia wasanii wa kwanza mpaka wa mwisho la perform, lakini vivyo mpaka time ambayo Zuchu akaperform na mwisho wa siku hakuweza kusustain kukaa muda mrefu kwenye stage kutokana na changamoto ambazo alikuwa amekutana nazo?
Wasanii ni kwamba wamefanya show nzuri. Hata Zuchu pia muda ulipofika muda wake. Kwanza kabisa Zuchu ni mdada ambaye kuanzia kwenye nyimbo zake mpaka performance zake ni vitu ambavyo ni vizuri, anafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo labda pengine hawakutarajia kukutana na hicho kitu, wamestaajabu tu ile unajua zile. Alafu pia sijui nikuelekeza, yaani mashabiki pia huenda kuna kitu walikasirishwa nacho. Kwa hiyo sijajua ni kitu gani hapo. Kati
Tumeona wamepita mikoa mingi sana, almost mikoa mitatu kama sio minne. Tumeona malkia huyu anafanya vizuri, watu walimuappreciate kitu anachokifanya stage, lakini kwa upande wa Mbeya imekuwa ni ngumu sana, na si kwake tu, vivyo hivyo kwa Mbosso pia, yani ampitia mushkili hapa na pale mpaka show inaisha, akasema alhamdulillah nimeshuka salama.
Mbeya unajua Mbeya watu ni wasumbufu sana. Licha hivyo yani Mbeya inajulikana ni kwa usumbufu. Kwa vitu kutokea vitu kama vile sishangae, na ndio maana mashow mengine wanavyoendaga Mbeya, yani ulinzi unakuwa mkubwa sana. Kwa vitu kama hivyo kutokea inakuwa ni kipengele. Mbeya ni watundu sana. Yeah.
Mwanzani kwa nini sasa utundu umekuwa design hiyo jamani? Wana Mbeya, Amoni pia mnaweza kupoteza burudani kwa muda mrefu pia, watu wasije kuwatembelea kutokana na vile mnavyokuwa mnawapokea. Maana tumeona Ruvuma ndugu zetu, show ya mama pale alipokwenda katika hatua yake au katika masuala ya wanaita nini kiserikali huko, watu walikuwa kuna vibe, walifurahi kuona wasanii na nini, lakini mwisho wa siku Mbeya kiukweli inaweza kavunja moyo kabisa waandaji wa matamasha wenyewe.
Sema hiyo yani
Au ni msanii tu au ni lebo tu aje toke kuikubali.
unajua katika biashara kuna faida na hasara. Kwa hiyo sio kila siku utapata faida. Wasafi wameenda Mbeya, sijaiona kitu kama hicho kutokea. Zuchu mwenyewe kaenda Mbeya mara kibao. Lakini ndio kama unavyosema kuna faida na hasara. Kwa hiyo pengine labda mashabiki waliamka na kwao tu. Kwanza sio wote, ni wachache tu ambao wameweza kufanya vitu kama hivyo. Lakini pia huwezi jua ni kitu gani labda yeye pale kikosea mpaka watu wakaamua kufanya vile.
Pia watu wanazungumzia pengine kuna watu fulani ambao kidogo.